Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Unakumbuka kipindi kile ambacho Harmonize yuko chini ya Wasafi aliweza kufanya mambo makubwa sana chini ya management ama record label ya WCB. Sasa tunaona kuna interview ambazo alishawahi kuzifanya Harmonize, alishawahi kufanya interview na Millard Ayo na alizungumza vitu vingi sana ikiwemo kuuza chai pale Kariakoo na mitumba, ambapo aliulizwa swali kwamba kabla hajakutana na Diamond aliweza kufanya kazi ya mitumba kwa muda gani? Aliulizwa hilo swali na Harmonize bila kupepesa macho alizungumza kabisa kwamba aliweza kuuza mitumba pale Dar es Salaam maeneo mbalimbali ya mji kama Machinga zaidi ya mwaka mmoja. Lakini pia ukiachilia mbali na kuuza mitumba, Harmonize katika hasa zake za kutafuta riziki, Harmonize aliwahi kuuza chai Chai ile asubuhi, yani mtu anauza chai na vitafunwa, vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa na namna ambavyo Harmonize ameweza kutoboa siri hiyo kipindi kile ambacho alikuwa ndo kwanza anajitafuta kama msanii mkubwa, lakini sasa hivi tunaona ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa za kutosha, yani huwezi kumwacha Harmonize kabisa. Yani katika wasanii ambao wana mshiko Tanzania, naweza kusema kwamba Harmonize anafanya vizuri. Sasa kutokana na ushindani wa kimuziki wakati yupo katika lebo ya Wasafi, Harmonize alifanya kazi na Diamond na wasanii wengine, lakini kwa sasa hivi tunaona baada ya kuondoka kwa Diamond ni kwamba umekuwepo uadui mkubwa kati yake yeye pamoja na Simba, yaani kuna uadui mkubwa sana. Kuna uadui mkubwa na Harmonize anasema kwamba yeye atamzungumzia Simba mpaka yeye aache kuwatuma watu kumzungumzia. Yaani kuna watu ambao wanapenda kumzungumzia Harmonize na Harmonize anasema kwamba watu hawa wametumwa na Diamond moja kwa moja, yaani Simba ndo amewatuma waweze kumzungumzia vibaya, na anasema kwamba hii haiwezi kuisha mpaka iishe, au sio? Yaani maanake ni kwamba ili mambo yazidi yaweze kuwa mazuri, inabidi sasa hawa watu waachane na yeye, wazungumzie vitu vingine. Sasa tunaona Diamond aliweza kumzungumzia pia wasanii wengine pia kwa wanatuma vijembe kwamba kuna wasanii wanajisahau, hawawezi kuinvest, hawajui kupromote ngoma, wakipata hela wanatumia kwenye starehe na vitu kama hivyo, wanafanya interview ovyo ovyo. Haya yote maneno yalikuwa ni yanamlenga sana Harmonize na kufanya interview na Crown Media Alikiba, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni kwamba anajishia brand au sio, anajishia brand. Kwa msanii hutaki kuongea kila wakati hutaki kuongea kila wakati, yani kila wakati tunaongea, kila wakati tunaongea, ile kitu ambacho kinamfanya msanii kupoteza mvuto mbele ya jamii, na ule mvuto ukishapotea, maana yake ni kwamba itakuwa ni ngumu sana kuweza kurudi katika ile nafasi yako. Sasa hapa nikitazama vizuri ni kwamba kwa upande mmoja ama mwingine ninaona Harmonize wakati anajitafuta aliweza kuongea vitu vingi sana, pengine watu wengine labda hawapendi pengine labda kuzungumzia swala zima la pengine maisha yao na vitu kama hivyo, lakini Harmonize alishawahi kuuza hadi chai kutafuta ugali au vipi bana, alishawahi kutafuta chai, aliwahi kuuza chai ili kuweza tu kupata hela. Maskini ya Mungu tayari ilikuwa bado hajatambulika, lakini sasa hivi mambo yamekuwa mazuri, anafanya vizuri na kwa namna moja ama nyingine Mungu amembariki. Sasa Mr Pimbi amemjia juu Harmonize na kusema kwamba Harmonize anajisahau sana, amesahau kwamba Diamond alimuokota. Ojali andikaje? Akasema kabla ya kumjua Diamond nilikuwa nauza chai Kariakoo. Kasongo kaongea, nimeamini binadamu wabaya wepesi wa kusahau mema yote uliowatendea. Yani maana yake ni kwamba Harmonize amefanyiwa vitu vingi sana na Diamond, lakini anajisahau. Kujisahau kuko kwa aina nyingi, lakini hapa anachokiona ni kwamba Diamond anataka Harmonize aendelee kumtukuza na kuonyesha umma kwamba bila yeye mambo Yasingekuwa hivyo. Lakini pia Harmonize hapendi yani mambo kama hayo yaendelee kwenye mitandao ya kijamii, na isitoshe tunaona Diamond pamoja na Harmonize hakuna maelewano yoyote. Kwa hiyo Harmonize anataka ajitegemee. Alikuwa kijana wa Diamond, lakini sasa hivi anakwambia yeye ni tajiri. Sasa nikusomea maoni haraka haraka then tuendelea. Mmoja akasema wewe unaojua wema unaojua, sema na wivu tu. Binadamu wabaya sana, mpaka siku tutakupiga sasa. Unaniuzi unavyomwandama Kasongo. Huyo Mondi mwenyewe kuna watu walimsaidia, lakini akumbuki tena tenda wema pita hivi. Tuliamua binadamu wabaya tu na kwa hiyo anyway, kuna maoni hapa ameweza kuandika shabiki kwamba sometimes ukivuta kidogo inakuwa unasahau hata ulipotoka. Lakini wakati akiwa chini ya lebo ya Wasafi, Harmonize alitengeneza connection na watu kibao sana. Watu hao ni wasanii wenzake, kwa sababu katika hiyo interview aliyofanya na Millard Ayo aliulizwa kwamba alishafanya ngoma ngapi kabla Wasafi hawajamsaini. Anakwambia alishafanya kazi hadi kuna baadhi ya wasanii hawakumbuki. Yaani fikiria kipindi kile kwa hawakumbuki kabisa kwamba alishafanya nao kazi lakini pia wasanii hao walikuwa bado ni wachanga, walikuwa bado hawana mvuto kuliko wasanii wengine. Wanasema kufanya kazi na msanii mkubwa inahitaji ushawishi mkubwa. Sasa usipokuwa na ushawishi, kuna vitu vingine vinaweza vikafanya kwa upande mmoja ama mwingine ikashindikana. Kwa sababu tunaona kwa watu wengine wanatamani sana kufanya kolabo na Marioo mfano ama Mbosso, lakini kumfikia tu Mbosso ni kipengele, yaani kumfikia tu Mbosso ni kipengele kabisa kwa sababu Mbosso ni kama ameshakuwa giant sasa hivi. Kwa hiyo sometimes inabidi alinde brand sio kama anawakataa wasanii wachanga, lakini anajaribu namna moja ama nyingine kuweza kubalance brand yake kwamba isije ikapotea. Sometimes collab hizi zinaweza zikashusha mziki wa mtu. Unaona haya, tunaona ametoa Uzalima, tunaona alifanya kazi na Harmonize, lakini pia tunaona amefanya kazi na Alikiba. Kwa hiyo tunaona yani Mbosso akitoa afanya collab na mtu anafanya vizuri, akiimba peke yake anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kimsingi ninaona kwa upande wa Mbosso anafanya vizuri zaidi kulinganisha na wasanii wengine, au sio? Lakini ninachopenda ni kwamba sasa hivi muziki umekuwa na competition kubwa sana, pengine labda kuna mengine mazuri yatakuja kutokea hapo baadaye. Unaisha maoni yako kisha na subscribe.